Na fahamu zake asingeweza kufika, lakini kwa sababu wewe Yesu ulipita mbele yake, ndio maana leo hii amefika hapa alipofika. Tunahitaji neema na uweza na nguvu zako ziendelee kujaa kwake, e Bwana, ukamuinue kwa viwango vya juu, ukamtetea na kumpigania. Maana hata kwenye maandiko yako ulisema mshike sana elimu, usimwache ende zake. Baba naye amemshika elimu akijua kwamba ufunguo wa maisha yake ni elimu. E Bwana, amemshika sana. Yesu, msaidie kupitia elimu yake. Pengine hatujui kesho na kesho kutwa atakuwa nani, lakini wewe Mungu unajua. Maana ulisema makusudi yako ni vizazi hadi vizazi. Unajua makusudi kwa ajili ya Grace, unamjua e Bwana, kama ulivyosema katika kitabu cha Ayubu, Ayubu 42 mstari wa kwanza na wa pili ulisema, ndipo Ayubu akajibu akasema, najua waweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Kusudi lako kwa Grace haliwezi kuzuilika. Ukipanga umepanga, ukisema umesema. Nasi tunaomba mkono wako ukadhihirike mahala hapa, tunaomba neema yako ikadhihirike mahala hapa juu ya Grace, kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna wachawi, hakuna waganga, hakuna mapepo wala majini yatakayozuia kusudi la Mungu juu ya Grace. Tunavunja na kuteketeza, tunapiga na kuharibu kila madhabahu za giza katika jina la Yesu. Ulisema katika Hesabu 23:23 hakuna uchawi wala uganga juu ya Israeli. Nasi tunasema hakuna uchawi wala uganga juu ya Grace, hakuna uchawi wala uganga juu ya maisha yake yote, maana umemchagua na unamjua na unalijua kusudi lake. Ulisema hata katika Kutoka, e Bwana 14:14, Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Tunaomba ukampigania Grace kwenye maisha yake yote, anyamaze. Maadui anapoinuka ukampiganie yeye, anyamaze kimya. Asante kwa sababu ya watu wote walioshiriki mahala hapa, tunakabidhi mkononi mwako. E Bwana, sisi hatuna cha kuwalipa, lakini wewe Mungu wa mbinguni tunajua umewaandalia tuzo, umewaandalia zawadi ambayo utawalipa, ukawatunze na kuwahifadhi kila mmoja mmoja anapotoka mahali hapa. Hatua ya kwanza iwe yako Yesu, hatua ya pili iwe yetu. Ukatufunike kwa damu yako ya thamani, ukatukumbatie na kutuhifadhi, ukatukumbatie kama jinsi kuku akumbatie vifaranga vyake. Usitutupe, usituache, bali tushike kwa neema yako. Ni katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kushukuru, amen. Mungu awabariki.